Askofu Ruwaichi hapa amezungumza, ni tukio la kikatiba.
Ndio.
Amezungumza na waumini, lakini amezungumza na Watanzania kwamba kuna watu ambao wanaona swala la kwenda kupiga kura sio la kwangu.
Na Tanzania.
Kwa mtu nilikuwa na chat naye hapa, yeye bana mimi sio hivyo.
Sio issue yangu.
Namwambia sasa si inabidi uende utimize hili alilozungumza Askofu Ruwaichi kusema kwamba hili ni la katiba na wale ambao wanaona kwamba sio la kwao.
Haki yako.
Wewe unaliwekaje?
Kwa hesabu nilikuwa nafanya research kidogo. Kwa takriban wanasema Watanzania wote takriban asilimia takriban milioni 20 ni Wakatoliki.
Ndio.
Na huyu ni askofu wa kanisa Katoliki.
Katoliki, ndio.
Sasa hebu chukua hilo kundi la watu karibia milioni 20, wakitoka labda milioni 5 wakienda kutimiza haki yao ya kikatiba, uone tutapata kiongozi ambao tunaomtaka wote.
Ndio. Ndio. Okay.
Na huyo hapo hajazungumza tu na Wakatoliki peke yake, amezungumza na Watanzania wote.
Ndio. Ndio.
Umeona? Kwa hiyo tukitimiza wote haki yetu sisi ya kikatiba, malalamiko yataondoka.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu wewe leo uende kupiga kura, alafu kesho kwako maji hayatoki, unamlaumu nani? Kwako umeenda hospitali hakuna dawa, sijui bima ya afya haiko vizuri, sijui nini na nini, unamlaumu nani?
Ndio.
Kwa hiyo ukienda kupiga kura, wewe mwenyewe unaweza kumwajibisha yule mtu uliyomweka wewe madarakani, na kumwajibisha, kumweka mtu accountable.
Ndio.
Kuna mambo mengi ya kumfanya mtu awe accountable
Nilimsikia Askofu Ruwaichi akizungumza kwamba kuwapa dhamana hawa ambao ndani ya miaka 5 kutuongoza.
ambao wewe unampa dhamana. Unajua maana ya dhamana?
Ndio. Ndio.
Dhamana unakuwa baada ya, si tunaenda polisi tunawekeana dhamana, ambayo wewe unaweka dhamana baada ya yule mtuhumiwa au yule mshtakiwa, wewe unamwekea dhamana.
Yeah. Ndio. Dhamana. Ndio.
Kwa hiyo sisi wale wanakuwa baada ya sisi, yale wanaenda kuyafanya ni sisi ambayo tunayoyataka.
Ndio. Taka. Ndio.
Umeona?
Ndio.
Ndio maana hata kuna vyama vingine kabla ya uchaguzi kutengeneza ilani wanaangalia watu wanataka nini kwa wakati huu, kuna nini, kwa sababu kuna sehemu nyingine wao issue ya barabara kwao sio issue. Umeona?
Yaani uko shatoka.
Washatoka kwenye barabara.
Ndio.
Kwa hiyo unaangalia pia nini issue nini hapa, ni labda maji, mfumo wa maji hujafika vizuri, umeona?
Ndio.
Kwa hiyo watu kile wanachokitaka wao.
Ndio.
Kwa hiyo hii ni dhamana tunawapa sisi wakafanye badala yetu sisi tunachokitaka.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo usipopiga kura, maana yake wewe unachokitaka unamtuma nani sasa?
Hakuna wa kumtuma.
Maana unamtuma kama uko siku ya kupiga kura, kwa sababu labda itakuwa ni siku ya mapumziko, wewe utaenda pabu ya jirani ukagonge vyombo, alafu kesho uje kutulaumu.
Mbo. Hapo huanze kulaumu.
Sasa itakuwa inaleta maana gani?
Inakuwa ina maana. Yeah.
Kwa hiyo ukapige kura, timiza haki yako ya kikatiba, maliza, kapumzike. Kiongozi uliomchagua akipita, haya, ukimkosa sawa, kwa sababu kuna ile wengi wape na wachache wasikilizwe.
Ndio. Wengi wapi?
Wachache na wasikilizwe.
Ishi hapo hapo. Asante wako.